So tukasema leo ni time yake ya kushine, tumwalike kwenye Magic Style, tupige na story na tuweze kusikia kitu kutoka kwake. Yo Plat, mambo vipi?
Mambo ni poa kama kawaida.
Kama kaa, eh? Sawa, mwanzoni ulikuwa unatuambia unatokea Mwanza Road, Uswahilini kwa Waswahili.
Ndio, ndio uko sahihi.
Niko sahihi eh? Kwa nini Uswahilini kwa Waswahili? Kuna nini kule ambacho kinafanya mpaka useme kule ni kwa Waswahili?
Kule kwanza ni mtaa ambao unajulikana sana. Cha pili watu wako pamoja pamoja, yani kuna vitu tu vya Uswahili, kwa hiyo watu wako pamoja pamoja, nyumba zipo pamoja pamoja, watu wengi tunakutana kwa muda mwingi.
Ushirikishwaji ni mwingi sana.
Ndio, ushirikishaji ni mwingi.
Kwa nikitokea jambo kule siri hamna.
Kule siri hamna kule.
Sawa, kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza, Plat Kid ni jina lako la sanaa. Jina lako halisi unaitwa nani na mitaa kule wanakuita kama nani kule Uswahilini?
Mimi majina yangu halisi naitwa Alex Herman Kasanga. Na mtaani kuna watu wanaonijua hivyo Plat Kid, but kuna wengine wananijua kwa jina la Alex.
Oh yeah?
Ndio.
Sawa, una miaka mingapi Plat Kid?
Na umri wa miaka 17.
17 tu.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa miaka 17 na kujigundua una uwezo wa kufanya sanaa especially muziki. Hiyo inspiration ilianzaje, ilikuwaje kuwaje?
Hiyo inspiration muziki nilianza mimi nikiwa shule form 1. Yeah, nilikuwa ninaandika nyimbo then ninampa rafiki yangu anaimba. Kutokana na mimi sikuwa na imani kwamba ninaweza kufanya kitu mbele za watu na nikakubalika. Kwa hiyo kama nilivyoona mwenzangu anafanya, nampa mimi lakini anafanya na vitu vinazidi kwenda mbele. Wengine wakawa wamenishauri kwa nini usio unafanya wewe unafaidika zaidi. Maana nilipokuwa nafanya yeye alikuwa ananilipa lakini malipo madogo zaidi na anavyopata yeye. Kwa hiyo akawa ameniambia kwa nini usifanye wewe ukawa unapata wewe kama wewe peke yako.
Mlikuwa mnaimba ile kishule shule kwa kutunzwa nini?
Ndio, tukawa tunaimba kishule shule. Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kuna nyimbo kadhaa ambazo umesha rekodi. Hiyo nguvu ya kwenda studio kurekodi wewe binafsi unaitoa wapi so far?
Nguvu ya kwenda studio kurekodi mimi siwezi nikasema uongo. Nawashukuru sana fans wangu, japokuwa bado sijawa na fans wengi ama mashabiki wengi. Ila ninapokwenda hivyo kama kwenye show, mashabiki wananishika mkono na mimi kuna vitu ambavyo kuna pesa ambazo nikizipata kimziki huwa naziendeleza kimziki kama kuvaa vitu vingine na hivyo. Kwa hiyo pesa nyingine huwa nakwenda studio kurekodi kama hivyo. Ndio.
Pesa unapata wapi wewe? Muziki ujue bado hela kwenye mazingira yake sio rafiki.
Ndio.
Lakini wanatuambia unapata hela kwenye muziki unavaa. Wewe unapata wapi hela?
Hela si ndio hivyo, unaenda kwenye mziki labda unatunzwa. Sasa hela kuna time unapata hadi shilingi 30,000, 40,000. Uweze ukaitumia, sasa uweze ukaitumia hata haraka haraka wakati wewe ni msanii. Ukiwa msanii ina maana kuna muonekano, usipojijali wewe hakuna mwingine atakaye kujali.
Oh yeah?
Maana kuna mwingine anakujali baada, yani thamani yako inakuja baada ya wewe kuitengeneza. Then unapoenda kwenye show unaenda hata mchafu mchafu, mtu anakuteki easy, but unaenda msafi, anakuthamini nawe.
Yeah.
Kwa hiyo kitu unachopata unaongezea tena ili uongeze thamani ya kitu chako na mtu aone kwamba anafaidika kupitia kitu chake.
Basi hebu tukae humu tusikie kile ambacho kipo twenzetu.
G A aha. Sikia A G. Nami na moyo sio jiwe, na mengine jamani nipunguzie, jamani nami na moyo sio jiwe, na mengine jamani nipunguzie, mshenga nami na moyo sio jiwe, na mengine jamani nipunguzie, ati nami na moyo sio jiwe, na mengine jamani nipunguzie. Zigia moyo shampenda mtu ambaye nipendi, ananipenda ukamwona mshenzi, ukawacha wazuri ukafata nafiki, saona kile kinachomtokea. Shampenda mtu ambaye nipendi, ananipenda ukamwona mshenzi, ukawacha wazuri ukafata nafiki, saona kile kinachomtokea. Kwani moyo mwilini una kazi gani? Unavofosi kupenda damu sukumwe na nani? Sometime unantia matatano, navofosi kupenda damu sukumwe na nani? Moyo mwanzo tatizo moyo Himo jamani moyo sikia tatizo moyo mama. Aha.
Tatizo moyo umeshakosa chaguo, leo namtaka Mnyamwezi, kesho nampenda Mjaruo. Jamani moyo unaniumiza mwenzio, wembamba wenzangu hawataki, unataka wenye makario. Moyo tatizo moyo umeshakosa chaguo, leo namtaka Mnyamwezi, kesho nampenda Mjaruo. Jamani moyo unaniumiza mwenzio, wembamba wenzangu hawataki, unataka wenye makario. Moyo tatizo moyo zia jamani moyo ji aha jamani moyo zia zide na yule mbwa alioniacha kisa sikuwa na sario, siku hizi nasikia nataka we kuntaka hiyo kuyo, nina mpenzi mpya mwambeni habari ndo hiyo, na nabongera nyashi wa bongo anaitakario yasi aliniacha po mwanzo alinikataa kisa sikuwa na pesa tina yeye akajikata kwenye mji wa mapenzi akaniacha kwenye mataa.
Waite.
Mapenzi vita nimempata wangu shujaa. Salisema spati bebe huyu nani? Salisema spati mtoto mkali huyu vipi anacheka anacheke anachekesha anacheke oh, anachekesha anacheke anachekesha anacheke oh, anachekesha sikia mama ex punguza kuninata ili niweze kujilamba ex yote sababu ya penzi jipya ndiyo maana mina vimba ex punguza kuninata ili niweze kujilamba ex yote sababu ya penzi jipya ndiyo maana mina vimba ex. Sikia toka unachana maisha safi na ninang'aa napendeza kama taa na nitata wesulije na mjanja mwanzo ulinikataa sio kwenda zako mama goodbye na alhamdulillah lai lai mi niko fine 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 napewa mambo ya kizungu nazidi shine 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 don't ask me why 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 ninajidai dai dai napewa mambo ya kizungu nazidi shine hey alhamdulillah lai lai mi niko fine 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 napewa mambo ya kizungu nazidi shine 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 don't ask me why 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 ninajidai.
Ah. Hatari sana, hatari sana. Sawa, uliniambia unasoma Unyanyembe.
Ndio.
Pale Unyanyembe bana kuna sheria ngumu sana. Unawezaje sasa kutengeneza hizo huko ku escape kwenda kufanya mitikasi mitaani, unafanyaje fanyaje?
Ndio.
Au siri za kambi hizo?
Hizo ni siri za kambi, japokuwa na shule pia wanaelewa.
Okay.
Ndio.
Sawa, uko form ngapi wakati huu?
Mi for this time niko form 4. Namaliza huu mwaka.
Hii wiki yote tumepiga story ulikuwa nyumbani. Yaani wiki yote tumeongea kuanzia Jumapili ulikuwa uko nyumbani.
Yeah.
Kwa nini?
Sababu ya mimi kwa nyumbani wiki yote ukweli kwamba hata nyumbani wanajua mimi ninaumwa, but nilipopokea ujumbe wako nikaona siwezi nikakataa, maana hii pia ni fursa na ninaumwa pia nyumbani, sina kazi ninayofanya.
Oh yeah?
Yeah, nikaona nije.
Unaendeleaje sasa?
Kwa sasa naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Kwa kesho unarudi shule.
Yeah, kesho Mungu akijalia narudi shule.
Okay, sawa, haina noma. Wana Tabora wamekusikiliza hapa. Pengine wengine wamekusikia kwa mara ya kwanza. Wewe unahitaji nini kutoka kwao kwa kile ambacho umekifanya? Umetuimbia wimbo wako wa moyo, wimbo mkali, umesema hujarekodi bado unajitafuta. Unahitaji nini kutoka kwao so far?
Mimi kwa kitu ninachohitaji toka kwao ni support.
Yeah.
Support so iwe ya uwezo tu labda ya kipesa nini. Fans tu, mtu akinisupport akawa fans wangu, akawa shabiki yangu, mshikaji wangu, mimi yeye inatosha sana, atamshukuru. Lakini pia akitokea mwenye uwezo hivyo sawa pia, alhamdulillah.